Ilimwagika kichwani ikiwa na kazi ya kutukomboa na kutuweka uhuru kwenye fikra. Ndio maana kila kitu ambacho mwanadamu anafanya kinaanzia wapi? Kwenye mawazo. Kabla hujafanya dhambi, unaanza kuiwaza hapa. Kabla hujaanza biashara, unaanza hapa. Ndio maana moyo wa mwanadamu wa kiroho hauko hapa. Huu kazi yake ni kusukuma damu, na ufahamu wa mtu ndio moyo wa nini? Wa kiroho, na ndio nuru inakaa huko na giza inakaa huko. Kwa moyo, ufahamu ni mlango ambao adui anautumia kupitisha vitu na Mungu anautumia kupitisha nini? Vitu kwenye ufahamu wa mtu. Kwa hiyo adui anapofunga ufahamu wako, hauwezi kusogea, huwezi kufanikiwa, huwezi kuongezeka. Mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Inatakiwa nini? Kutumia damu ya Yesu iliyomwagika wapi? Kwenye kichwa chake, kama ishara ya kutukomboa fikra zetu, ndipo fahamu zetu zitakombolewa na kuwa na nuru. Na ufahamu ukipata nuru, maana yake mafanikio yako ni rahisi, kufanikiwa ni rahisi. Utaanza kuona fursa na fursa zitakupeleka kwenye nini? Kwenye mafanikio yako. Sasa maono ya mtu hayapati mwilini, anayapata rohoni. Na rohoni, ili uweze kuelewa mambo ya rohoni, unategemea ufahamu wako. Kwa shetani anacheza na injini ya mtu ni hapa. Kwa ndio maana gari ni nini? Ni injini, sio bodi. Uwezo wa gari ni injini. Kuna gari zingine ni bodi nzuri sana, lakini injini yake ni ndogo, haziwezi kutembea kama mvua imenyesha. Ni gari nzuri, ukiona unainunua inavutia, lakini kainjini kake ni kadogo, matumizi yake yatakuwa ni kidogo. Kwa hapa Yesu alifanya nini? Alipashughulikia kwa damu yake. Hebu soma tena.